Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana pia kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Najua hii itakuwa ni ngeni sana katika masikio yako kuhusiana na dili la Clement Mzize kwenda Wydad Casablanca, lakini pia na Kaizer Chiefs pia nao kumbe walikuwa wanahusika katika dili la Clement Mzize kuhamishwa kutoka Young Africans kwenda klabu nyingine. Lakini pia kuna dili nyingine pia timu moja kutoka huko England pia nayo ilikuwa inahusika. Sasa hii imekuwa ni noma sana. Yaani imekuja kutrend kipindi ambacho usajili umeshakwisha na mambo ndo kama hayo. Sasa Wydad yenyewe iliingiza kifungu katika mpango huo ambacho kingepata zaidi ya dola za Kimarekani 400,000, ambapo Wydad wao walikuwa wanamtaka Clement Mzize kwa dola 100,000 kuweza kumsaini katika klabu ya Wydad Casablanca. Walituma barua Agasti 9 mwaka 2024 mwezi huu, lakini nafikiri walijibiwa kwamba Clement Mzize yeye ni mchezaji mkubwa Young Africans na ana thamani zaidi ya dola milioni 1. Yaani hapo unaweza ukaongea ni zaidi kama bilioni 2-3 ndo thamani ya Clement Mzize kwenda kwenye klabu nyingine. Kwa hiyo wanahitaji kitu kama hicho ndo waweze kumwachia. Nazungumzia Young Africans wanahitaji hilo dau kubwa. Sasa Wydad Casablanca wamependekeza muundo wa malipo kwenye miaka yote mitatu kama akifanikiwa kumpata Clement Mzize. Yaani mwaka wa kwanza watamlipa milioni 544, ambapo milioni 384 plus 160 mshahara na pesa ya usajili. Si unanielewa? Mwaka wa pili ni milioni 636, milioni 456 plus 180. Mwaka wa tatu ni milioni 716. Kwa hiyo kadri mwaka unavyozidi kupanda ndo jinsi ambavyo dau linazidi kupanda. Kwa hiyo Young Africans zipo hizo tetesi. Lakini pia Wydad na Kaizer Chiefs baada ya kusikia hiyo wenyewe wakaeka dola 200,000 wasikilizie kama watampata Clement Mzize. Baada ya kuona Wydad wenyewe wameweka dola 100,000, basi wenyewe Kaizer Chiefs wakaeka dola 200,000, lakini hiyo ikagonga mwamba. Kwa hiyo imeshindikana. Uongozi wa Young Africans umesema hawawezi kumwachia kwa sasa Clement Mzize kwenda katika klabu yoyote, hivyo atahudumu katika klabu ya The Young Africans mpaka pale itakapoamua kuweza kumwachia. Usiache kusubscribe.